Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna video hii ambayo iko kwenye YouTube channel yangu, niliposti mwaka uliopita, lakini baada ya kuposti kulikuja comment kama hizo ambazo unaziona. Kwa hiyo leo naelekeza tena jinsi ya kukata. Kwa jinsi ya kukata, leo tutakata juba ya mtoto wa miaka 7 na kitambaa ni mita 1. Kwa hiyo kitambaa utakunja mara mbili kama hivi ambavyo naelekeza, na baada ya kukunja mara mbili utapata upana wa inchi 30 na utapata urefu ule ule wa inchi 40. Baada hapo utapima kwa kipande cha nyuma, utapima urefu wa nyuma inchi 35 kama hivi ambavyo unaniona naelekeza. Kwa baada hapo utanyoosha mstari kama hivi, na baada hapo utatoa shape ya juba. Kwa hiyo shape ya juba utatoa kama hivi ambavyo naelekeza. Baada ya kumaliza hapo utakata juba yako kama hivi. Baada ya kukata juba, kulikuja message za watu wanataka kuelekezwa jinsi ya kukata kipaa cha mikanda. Kwa kipaa cha mikanda kinakatwa hivi. Utapima kipande chako baada ya kukunja mara mbili inchi 6, na baada hapo utakunja tena kama hivyo ambavyo nimekunja mimi, na baada hapo utapima urefu wa inchi 4, na baada ya kupima urefu wa inchi 4 utakuja utapima upana wa inchi 7. Baada ya kumaliza hapo, kwa sababu hiki kina mikanda na mikanda yake tunakuja kuiunganisha, utapima urefu wa inchi 2.5 kama hivyo, na baada hapo utatoa shape kama hivyo ambavyo unaniona mimi natoa. Baada ya kumaliza kutoa shape, utakata kipande chako au kipaa chako kama hivi ambavyo naelekeza. Baada ya kukata utaweka alama, na baada ya kuweka alama utakuja kuchukua vipande vyako vya mikanda. Mikanda inatakiwa iwe miwili upande wa kushoto na kulia, na upana wa mikanda hii kama unavyoiona ni miwili. Utapima upana wa inchi 5 na utapima urefu wa inchi 16. Kwa mikanda miwili hiyo itakuwa urefu wa inchi 32. Baada hapo utakunja kama hivyo, na baada ya kumaliza kukunja, wakati wa kuja kuunganisha itakuwa hivyo. Kwa baada hapo sasa tunakwenda kwenye kushona. Kwenye kushona utafunua kipaa chako na utashonea mikanda yako kama hivi ambavyo nashonea mimi. Katika kushonea utashonea kwa nusu inchi, kwa hiyo utaweka alama kama hivi ambavyo naweka, ndivyo ambavyo utakavyoweka alama. Baada hapo utakwenda kwenye cherehani na kushona kama hivi ninavyoelekeza. Baada ya kushona upande wa kwanza, utakwenda utashonea na upande wa pili kama tulivyoshonea upande wa kwanza. Kwa baada ya kushonea na upande wa pili, kinachofuata sasa utakunja kama hivi, na baada ya kukunja sasa tunakwenda kushona kama hivi ambavyo naelekeza. Utapima nusu inchi vile vile, na utapima nusu inchi kwa upande wa chini, na baada hapo utakwenda kwenye mashine na kushonea kama hivi ambavyo naelekeza, ndivyo ambavyo utashonea. Baada ya kumaliza kushonea upande wa kwanza, utakachokifanya utakata kilichozidi kama hivyo, ili wakati wa kugeuza tusipate shida, na utakatakata vipande vipande, hakikisha haukati nyuzi, utakata kama hivi. Baada ya kufanya hivyo, utashonea na upande wa pili kama tulivyoshonea upande wa kwanza, na baada ya kumaliza kushonea na upande wa pili, kwa kilichobaki unachokifanya wewe pale ambapo umeishia kushonea utapakata. Hakikisha kwamba haukati na nyuzi, utakata kama hivyo ambavyo naelekeza. Na baada ya kumaliza kukata utageuza kipande chako kama hivi. Utageuza sehemu zote mbili za mikanda, na baada ya kumaliza kugeuza sasa utakuwa na kipande chako kimekaa kama hivyo. Kinachofuata sasa utakwenda kwenye cherehani na kushonea ile sehemu ambayo imebaki.
Baada ya kumaliza kushonea, utachukua juba lako ambalo tayari umeshakata kama nilivyoelekeza. Baada ya kuchukua utaweka alama katikati. Kwa utakwenda kwenye juba lako na utaweka alama kati kama hivyo ambavyo naelekeza, na baada hapo utakunjua. Kwa hiyo baada ya kukunjua, alama katikati ni hiyo hapo, na huku itakuwa ni upande wa nje. Na baada hapo utachukua kipande chako ambacho tayari umeshaweka mikanda na utakuja utashonea kama hivi ambavyo naelekeza. Baada ya kushonea upande wa kwanza, utashonea na upande wa pili ambao umebaki kama hivi ambavyo unaniona naelekeza. Na baada ya kumaliza kushonea sehemu zote mbili, kinachofuata sasa utakuja kugongea kipande chako au kipaa chako ili kiweze kukaa vizuri. Kwa baada hapo, kinachofuata kabla kugongea, unatakiwa ukunje kama hivi ambavyo naelekeza ili uweze kupima mzunguko wa uso. Mzunguko wa uso kwa huyu ni inchi 19.5. Kwa hiyo kwenye hiki kipaa tumepata inchi 7, kwa hiyo zimebaki inchi 2 na robo tatu. Kwa inchi 2 na robo tatu utakuja kwenye juba yako na utakuja utazipima kama hivi ambavyo na kuelekeza. Ndivyo ambavyo utakuja kuzipima. Najaribu kwenda kidogo kidogo kwa sababu hapa tena utakuja utamsikia mtu, naomba nione jinsi ulivyompima uso, naomba nione jinsi ulivyompima nyuma tafadhali. Kama unahitaji kuona jinsi nilivyompima nyuma au mbele, kuna video ambazo nimeelekeza hivyo, nenda ukaangalie. Kwa baada hapo utapima inchi 2 na robo tatu kama hivi ambavyo naelekeza, na baada ya kupima utaweka alama. Baada ya kumaliza kuweka alama, utachukua kipande chako au utachukua juba yako na utakuja utapima nusu inchi kwa ajili ya kushona hadi pale tulipofika kwenye inchi 2 na robo tatu. Kwa utashikilizia kipande chako kama hivi, na baada ya hapo utakuja kwenye cherehani na utashona kama hivi ambavyo naelekeza. Baada ya kumaliza kushona utakata nyuzi, na baada ya hapo sasa ndo utakuja kugongea kipaa chako kama hivi ambavyo naelekeza. Utafunua juba lako kama hivi ambavyo mimi nafanya, na baada ya hapo utakuja kugongea juba yako ili iweze kukaa vizuri na iweze kulaza pale ambako tumeishia kushona inchi 2 na robo tatu. Kwa utakapopima hapo utapata inchi 19.5, ndiyo mzunguko wa uso. Kwa baada hapo utakuja utalazia na kulazia, utashona kama hivi ambavyo naelekeza. Baada ya kulazia kwa mara ya kwanza, utakuja utalazia tena kwa mara ya pili kama vile ambavyo kama ikae kama umeweka zigzag, yani zigzag ya kutumia sindano mbili, ndivyo ambavyo itakavyokaa. Kwa utakuja utalazia tena kama hivi ambavyo naelekeza. Baada ya kumaliza kugongea kwa mara pili, juba yako itaonekana kama hivi kwa upande wa uso. Tayari imeshamaliza na imekaa vizuri. Kilichobaki ni wewe kwenda kumalizia kushona chini. Tafadhali sitaki kuambiwa ningependa nione jinsi ulivyoshona na chini. Jamani, wewe ni fundi, shona mwenyewe. Mimi nimeelekeza hapa, nimemaliza. Asante.